Pia napenda kutambua uwepo wa mama zangu, mama mdogo Mwanamvua pamoja na mama mdogo Mere. Hawa ni mama zangu kabisa, njooni hapa. Unajua watu wanamjua Queen Masanja, wanatakiwa pia waijue familia yake ili siku moja kuna posa, kuna kutoa mahari. Karibu hapa niko na mama mdogo Mere ambaye yeye mbali na kuwa mamangu mdogo kabisa wa damu, lakini amenilea nikiwa mdogo. Nadhani mnajua ile mama mdogo, basi amenitekea. Mama mdogo kila siku nikikutana naye namuomba radhi kwa sababu ya nilikuwa sifichi siri zake kwa mama. Lakini pia nipo na mamangu mdogo mwingine. Mimi nimezaliwa Tanga. Baada ya kumaliza tu shule nikaja kujibanza kwa mama mdogo. Yeye ndo alinipokea nilipokuja Dar es Salaam. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, tuko pamoja. Asante sana mama.
Carrymastory Live.
Kwanza nimtambulishe Mstahiki Meya. Karibu sana mgeni rasmi Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Lakini pia tuko na dada yetu Latifa Almasi, yeye ni afisa uchaguzi wilaya ya Kinondoni. Asante sana dada. Vile vile tuko na afisa mtendaji wa kata. Popote alipo, kama unaweza kutusalimia. Asante sana. Mjumbe wetu, mama yetu, Mama Kipengele. Karibu sana mama. Asante. Lakini kama yupo kiongozi wowote wa serikali namkaribisha aweze kusalimia. Asante sana. Mungu ni mwema, nimeweza kushirikiana vizuri na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ukitaka kuanzisha kitu kama hiki ni lazima sheria ifuatwe, lakini sikupata ugumu wowote mheshimiwa, na wanaendelea kunisaidia na naamini tutafika tunapotaka kufika. Asanteni sana. Vile vile nichukue fursa hii, nyinyi wote ni familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Napenda kutambua uwepo wa bibi yangu Biskola, ametoka Tanga kwa ajili ya tafrija hii.
Kubwa huko.
Sawa, twende.
Kikao ongoza, wewe ni mkubwa.
Yeah.
Karibu sana Madam Queen.
Asanteni, nashukuru sana.
Tungependa hasa kutambua ni nini hasa kilichokusukuma kufungua shule hii ya watoto.
Okay. Kila mtu anakuwa na ndoto katika maisha na kila mtu anatamani kuitimiza ndoto yake. Basi haijalishi inachukua muda gani. Ya kwangu imechukua takriban miaka 4 5 hivi, lakini namshukuru Mungu nimeweza kutimiza ndoto hiyo, kufungua kituo hiki cha kulea watoto daycare ambayo inaitwa Parkland Daycare. Nimeipa jina la Parkland kuwafurahisha watoto wangu haswa, sababu walikuwa wakisoma Parkland South Africa. Yenyewe ilikuwa inaitwa Parklands na tulikuwa tunakaa eneo linaitwa Parkland. Kwa hiyo nikawafurahisha kwa namna hiyo, lakini ipo hapa Kijitonyama. Tunalea watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Haijalishi ni jinsia gani, wa kike na wa kiume, wote tuko nao. Tunawajali, tutawajali na tunaomba Watanzania watuamini. Ukiangalia shule yangu nimeitengeneza katika mfumo ambao unaweza kusema hivi ada itakuwaje? Mimi nilichojali ni sehemu salama ya kukaa watoto na kuenjoy, ili wakiamshwa asubuhi waseme tunaenda shule kwa furaha kabisa. Sio masuala ya ada kubwa wala nini. Itakuwa very, yani iko katikati hapo. Yeah.
Wazazi wengi inawezekana wakawa wanahofia kuhusu usalama wa watoto wao.
Ndio.
Unathibitishaje usalama wa watoto wao wakifika hapa Parkland?
Nashukuru Mungu, mbali na kuwa na walezi wazuri ama walimu wazuri watakaowafundisha ambao tumewa interview, pia tuna kamera zaidi ya 15. Yaani katika shule hii kila darasa lina kamera na bado tumeplan kwamba tutaongeza, zitakuwa mbili mbili kila darasa. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza na kamera 15 zenye sauti na quality nzuri. Kwa hiyo kutakuwa kunaonekana kila kitu. Yeah.
Kipaumbele chako pia ni kipi katika Parkland? Kipaumbele chako katika Parkland ni kipi?
Sawa. Ni haswa kutoa malezi bora kwa watoto ambao wana umri mdogo, ambao hawajajua Sana nini maana ya maisha, ndo wadogo hawajui kusema, hawajui kulalamika. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kuwa wapo watu ambao wanaweza kuwapenda na kuwajali. Lakini pia wazazi wamekuwa very busy, wanaenda makazini. Kwa hiyo wanawacha watoto sehemu ambazo unajua. Kwa hiyo tunahitaji wazazi wawe very comfortable wanapoenda kazini, wajue kabisa kwamba wanapowaleta Parkland Daycare wamewaleta sehemu salama. Na hii pia ninatoa dedication kwa wazazi ambao kama ni single mother, single father. Ukiwa unaenda kazini na unachelewa kurudi, hujui mtoto wako atakaa na nani, pengine hutaki umwache na msaidizi nyumbani, basi Parkland ni sehemu salama. Tutakuwa tukikaa nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, na Jumapili na Jumamosi utachagua wewe. Tutawalea watoto, tutawafundisha maadili na tutawafundisha mambo mbalimbali.
Okay, tumeona watu wengi sana wamejitokeza kuja kukusapoti na labda kutokana na namna ulivyofanya nao kazi, unadhani ni kitu gani kutoka kwenye matatizo ambacho kimefanya watu wawe karibu zaidi na wewe, tofauti na awali ambapo labda ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unafanya vitu vyako private?
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani unadhani kimefanya watu wakushike, unadhani kitu gani na unawaahidi nini?
Kwanza niwashukuru watu wote ambao wameweza kujitokeza. Unajua mtu kuacha shughuli yake na kuja kukusupport ni jambo kubwa sana. Haijalishi ni rafiki yako, jirani au unafanya naye kazi. Hilo ni moja. Lakini pia yeyote ambaye amenisupport, naamini sisi tumekuwa tukisapotiana. Wengi walichozungumza pale ni jinsi ambavyo ni utendaji wangu wa kazi, uaminifu wangu, kujali muda na kila kitu. Kwa hiyo na wao wameona kwamba hili ni la kwangu, walifanye liwe kubwa, waje kwa umoja. Yeah.
Vipi kuhusu upatikanaji?
Halihusiani kabisa na yeah.
Ah, okay.
Vipi kuhusu upatikanaji wa vifaa? Inawezekana kuna mzazi mwingine akajiuliza, mtoto wangu atafika pale atakutana na vitu ambavyo vitamfanya ajihisi yupo mazingira ya utoto. Upatikanaji wa vifaa, lakini pia masuala mazima ya michezo kwa watoto yamekaje hapa Parkland?
Hapa Parklands, eneo ambalo tumefanyia hii shughuli ni sehemu ambayo watoto watakuwa wanachezea. Kwa hiyo michezo ipo, tumeshainunua lakini hatujaifunga kwa sababu ya kupata space. Mtaendelea kuona, mtaendelea kutangaza, lakini pia upatikanaji wa vifaa, yani kwenye package ambazo sisi tumeziweka, mtoto anapata vitu vingi sana, kuanzia stationery, chakula, vifaa vya kuchezea, homeworks na nini, yani kila kitu kitakuwa kwenye package ya ambayo mzazi atalipia.
Jina lako ni kubwa, wewe ni maarufu, jamii imeshakukubali. Tumia umaarufu wako, tumia kukubalika kwako na jamii, uwekeze zaidi kwenye shule hii. Watanzania wameshakubali, na mimi kila nikikutana nao nawaambia, no investment that really pays other than education. Kila mtu anaelewa sasa hivi investment inayolipa ni elimu. Kwa hiyo sasa hivi kila mzazi yuko tayari kuwekeza katika elimu. Watu hawaulizi ada. Kuna wazazi huko mtaani wanauza samaki, wanauza vitumbua, lakini wanapambana watoto wao wasome kwenye shule nzuri. Sasa ni wewe, tukiwaleta watoto kwenye shule nzuri, tunategemea tupate quality education, na nina hakika umejipanga kwa ajili ya jambo hili. Sisi tunakutambua, tunakuthamini. Ndio maana hata mwaka huu Halmashauri ya Manispaa Kinondoni imekuteua kuwa balozi wetu kwenye swala la kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini tumekuchagua? Kwa nini tumekuteua? Tumejua ukizungumza mahala habari inafika. Ukiona mwanamke anamsifia mwanamke mwenzake ujue amekubali. Kuna mtu alikuwa ananong'ona hapa sasa, Queen wakati anaenda kutambulisha anageuka geuka sasa, lakini huyu mama mzuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.